Wananchi, uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 18 GN namba 571 na kanuni namba 17 GN namba 572, uteuzi wa wagombea kwa ajili ya nafasi ya wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na wenyeviti wa vitongoji utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Fomu za uteuzi wa wagombea zitabandikwa katika vituo vya kupigia kura kama ambavyo vimeambatanishwa katika maelezo haya. Katika swala zima la pingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea, kwa mujibu wa kanuni namba 23 GN namba 571 na kanuni ya 22 GN namba 572, mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi au anapinga uteuzi wa mgombea yoyote, atawasilisha pingamizi dhidi ya mgombea au wagombea ndani ya muda wa siku 2, yani kuanzia tarehe 8 mpaka 9 ya mwezi Novemba 2024. Lakini pia na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi wa pingamizi tarehe 8 mpaka 10 Novemba 2024. Ndugu wananchi, tukitizama rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi au msaidizi wa uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni namba 23 kifungu kidogo cha 3 GN namba 571 na kanuni ya 22 kifungu kidogo cha 3 GN namba 572, mgombea au mwombaji yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi au msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani katika muda usiozidi siku 4 kuanzia tarehe ya uamuzi wa msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi, yani kuanzia tarehe 10 mpaka 13 Novemba 2024. Katika swala zima la kampeni za uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 571 na kanuni namba 26 GN namba 572, kampeni za uchaguzi zitaanza rasmi tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba 2024 kwa kuzingatia ratiba itakayotolewa na msimamizi wa uchaguzi baada ya kupitiwa na vyama vya siasa. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni kwa mujibu wa sheria. Wananchi wote wenye sifa mnahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa kama nilivyosema hapo awali katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu sana katika kukuza dhana nzima ya demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho kabisa, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Arusha kujitokeza kwa wingi sana siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakao waongoza. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwakumbushe tu kauli mbiu yetu kwamba tunasema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndugu wananchi, uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 18 GN namba 571 na kanuni namba 17 GN namba 572, uteuzi wa wagombea kwa ajili ya nafasi ya wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na wenyeviti wa vitongoji utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Fomu za uteuzi wa wagombea zitabandikwa katika vituo vya kupigia kura kama ambavyo Vimeambatanishwa katika maelezo haya. Katika suala zima la pingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea, kwa mujibu wa kanuni namba 23 GN namba 571 na kanuni ya 22 GN namba 572, mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi au anapinga uteuzi wa mgombea yoyote, atawasilisha pingamizi dhidi ya mgombea au wagombea ndani ya muda wa siku 2, yani kuanzia tarehe 6, kuanzia tarehe 8 mpaka 9 ya mwezi Novemba 2024. Lakini pia na msimamizi msaidizi wa uchaguzi atasikiliza na kutoa uamuzi wa pingamizi tarehe 8 mpaka 10 Novemba 2024. Ndugu wananchi, tukitizama rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi au msaidizi wa uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni namba 23 kifungu kidogo cha 3 GN namba 571 na kanuni ya 22 kifungu kidogo cha 3 GN namba 572, mgombea au mwombaji yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi au msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kijiji atakuwa na haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufani katika muda usiozidi siku 4 kuanzia tarehe ya uamuzi wa msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi, yani kuanzia tarehe 10 mpaka 13 Novemba 2024. Katika swala zima la kampeni za uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 571 na kanuni namba 26 GN namba 572, kampeni za uchaguzi zitaanza rasmi tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba 2024 kwa kuzingatia ratiba itakayotolewa na msimamizi wa uchaguzi baada ya kupitiwa na vyama vya siasa. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni kwa mujibu wa sheria. Wananchi wote wenye sifa mnahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa kama nilivyosema hapo awali katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu sana katika kukuza dhana nzima ya demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho kabisa, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Arusha kujitokeza kwa wingi sana siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 27 mwezi Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakao waongoza. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwakumbushe tu kauli mbiu yetu kwamba tunasema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.